Leo Novemba 9, kanisa linafanya sikukuu ya kutabarukiwa kanisa kuu la Mtakatifu Yohane wa Laterano. Kanisa kuu la Mtakatifu Yohane wa Laterano linajulikana kama mama wa makanisa yote, lililowekwa wakfu na Papa Silvesta tarehe 9 Novemba mwaka 324 na kuwekwa chini ya ulinzi wa Kristo mkombozi wa dunia, pia chini ya ulinzi wa Yohane Mbatizaji na Mwinjili Yohane. Haya ni matunda ya uhuru wa kidini uliotolewa kwa Wakristo kuabudu kadiri ya dini yao na Mfalme Konstantino kunako mwaka 313. Neno Laterano kwa Kilatini Lateranus ni mtaa wa Roma maarufu hasa kwa sababu kulikuwa na ikulu mojawapo ya Kaisari Konstantino Mkuu. Baada ya yeye kuruhusu Ukristo katika dola la Roma mwaka 313, ikulu iligeuzwa kuwa kanisa ambalo liliwekwa wakfu mwaka 314 na mpaka leo linaheshimiwa na Kanisa Katoliki kama kanisa kuu la jimbo la Roma na ulimwengu mzima. Tofauti na wanavyodai wengi, ukuru wa Papa ni katika kanisa hilo, si katika basilika la Mtakatifu Petro huko Vatikano. Ukuru mtakatifu au ukuru wa kitume kwa maana asili ni kiti maalum alichowekewa Papa katika kanisa kuu la Roma, ambacho ni ishara ya mamlaka ya kiaskofu ambayo Wakatoliki wanasadiki anayo ya kufundisha, kutakasa na kuongoza taifa la Mungu kokote duniani. Jina rasmi ni Kanisa la Kristo Mkombozi, lakini watu wanaliita kwa kawaida Kanisa la Mtakatifu Yohane Mbatizaji kwa kuwa nyuma yake ipo pazio kuu, tena juu ya ukuta wake wa mbele, kando kando ya sanamu ya marumaru ya Yesu, zipo zile picha za Yohane Mbatizaji na Mtume Yohane. Maana ya neno batizio ni mahali pa kuadhimishia sakramenti ya ubatizo katika dini ya Ukristo. Panaweza kupatikana ndani ya kanisa au karibu nalo. Uzuri wake unaonyesha jinsi waamini walivyojali hatua hiyo ya maisha ya kiroho. Ndani juu ya altare kuu wanatunzwa masalia ya vichwa vya Mtume Petro na Mtume Paulo. Ndani ya kanisa hilo mara tano ulifanyika mtaguso ambao kila mmoja unahesabiwa na Kanisa Katoliki kuwa mtaguso mkuu. Ndugu zangu wapendwa, mtaguso mkuu ni mkutano mkuu wa maaskofu kutoka pande zote za dunia na waamini wengine kadhaa ambao unafanyika kwa nadra sana katika Ukristo. Mtaguso wa kwanza wa Laterano ulifanyika mwaka 1123. Unahesabiwa na Kanisa Katoliki mtaguso mkuu wa tisa katika historia yake, wa kwanza kufanyika Magharibi. Ulianza tarehe 18 mwezi Machi na ukamalizika tarehe 11 Aprili mwaka 1123. Mtaguso huu uliitishwa na Papa Calistus wa pili mnamo Desemba 1122 mara baada ya mapatano ya Worms ya kwanza kufanyika kati ya Papa na dola takatifu la Kirumi iliyofurahisha sana wanakanisa. Hata mwaka huo ulitajwa kuwa mwanzo wa kipindi kipya. Ili kuthibitisha mapatano hayo, Papa alialika Roma maaskofu wote wa Magharibi. Waliohudhuria kweli walikuwa zaidi ya 900, wakiwemo maaskofu zaidi ya 300 na maabati 600 hivi. Papa mwenyewe aliendesha vikao. Hakuna hati za mtaguso, ila matunda yake tunachojua ni kwamba mapatano hayo yalisomwa yakapitishwa rasmi pamoja na kanuni 22 au 25 ambazo nyingi zilikuwa zimeshapitishwa zamani. Mtaguso wa pili wa Laterano ulifanyika mwaka 1139. Mtaguso huu ulifanyika kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 11 Aprili mwaka 1139 chini ya Papa Innocent wa pili. Unahesabiwa na Kanisa Katoliki kuwa mtaguso mkuu wa 10.
Mtaguso huu ulihitajika kutokana na farakano lililotokea mwaka 1130 alipofariki Papa Honori wa Pili. Hapo makardinali waligawanyika kuhusu mapatano ya Worms ambayo mwaka 1122 yalikuwa yamekomesha mashindano kuhusu uteuzi wa maaskofu. Kulikuwa na ushindani kati ya koo mbili za Roma ambazo zilikuwa zinashindana. Tarehe 14 Februari mwaka 1130, makardinali 16 waliosimama upande wa familia moja walimchagua Gregorio aliyejiita Papa Innocent wa Pili. Saa chache baadaye papa mwingine alichaguliwa na makardinali wengine na kujiita Papa Anaclet wa Pili. Hatimaye kwa msaada wa Bernardo, Innocent wa Pili alishinda na kukubaliwa na wengi, ingawa hakuweza kuhamia Roma mpaka baada ya mpinzani wake kufa, nayo ilikuwa mwaka 1138. Mtaguso ulipaswa kurekebisha matokeo ya farakano hilo. Basi Innocent wa Pili alifungua kikao na kuondoa madarakani maaskofu waliomfuata mpinzani wake. Halafu Papa alikusudia kuendeleza juhudi za urekebisho za mtaguso wa kwanza wa Laterano, hivyo zikapitishwa kanuni 30 ambazo nyingine kati yake zilikuwa za kurudia zile za zamani kuhusu usimoni, mapadre wenye wake na kadhalika. Mtaguso wa tatu wa Laterano ulifanyika mwaka 1179. Mtaguso huu uliitishwa na Papa Alexander wa tatu aliyetawala mwaka 1159 mpaka 1181 ufanyike huko Roma mwaka 1179 kutokana na amani ya Venezia kati ya Kaisari Federico wa kwanza wa Ujerumani na Lega Lombarda ya Italia Kaskazini. Unahesabiwa na Kanisa Katoliki kama mtaguso wa 11. Ulihudhuriwa na viongozi wa kanisa 300 na kufanyika katika vikao vitatu: tarehe 5 Machi, tarehe 7 Machi na tarehe 19 Machi mwaka 1179. Ulijadili masuala mbalimbali na kuyatungia kanuni 27 na kutangua zile zilizotolewa na Antipapa Paskali watatu. Kati ya maamuzi muhimu zaidi, mojawapo ulihusu uchaguzi wa papa ukidai theluthi mbili za kura za makardinali wote bila ya kutofautisha haki za makundi yao matatu. Mtaguso wa nne wa Laterano ulifanyika mwaka 1215. Mtaguso huu unahesabiwa na Kanisa Katoliki kama mtaguso mkuu wa 12. Uliitishwa na Papa Innocent wa tatu aliyetawala kuanzia mwaka 1198 hadi mwaka 1216 kama kilele cha kazi yake. Ulihudhuriwa na maaskofu zaidi ya 400 wakiwemo mapatriaki wa Kilatini wa Konstantinopoli na Yerusalemu na wawakilishi wa wale wa Antiokia na Alexandria. Lakini pia walikuwepo wakuu wa watawa zaidi ya 800 mbali na mabalozi wa watawala wa nchi mbalimbali. Mada kuu zilikuwa vita ya msalaba, mashindano kuhusu uteuzi wa viongozi wa kanisa, mamlaka ya papa, mwenendo wa makreli, mashirika ya kitawa, imani na wajibu wa Wakristo wote kupokea sakramenti ya kitubio. Kutokana na wingi wa umuhimu wa mafundisho na maamuzi yaliyotolewa, mtaguso huo unahesabiwa kuwa kati ya ile iliyoathiri zaidi kanisa hadi leo. Mwaka 1215, katika mkutano huu Papa mwenyewe ndiye aliyefungua kikao kwa hotuba ya kusisimua sana ya tarehe 11 Novemba mwaka 1215. Alipendekeza kanuni 70 ambazo zilipitishwa bila ya kupingwa. Hivyo mtaguso huo ulizidi kukusanya mamlaka ya kanisa mikononi mwa Papa. Mpaka uhamisho wa Avignon karne ya 14, mapapa waliishi karibu na kanisa hilo, na mpaka leo seminari kuu ya jimbo pamoja na chuo kikuu cha kipapa cha Laterano kiko nyuma yake. Eneo lote ni nje ya mamlaka ya nchi ya Italia na linahesabiwa kuwa sehemu ya nchi huru ya Vatikano. Wapendwa wa taifa la Mungu, tunapozidi kutafakari siku hii ya leo, tabarukiwa kwa kanisa hili La Mtakatifu Yohane wa Laterano, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mtumishi wa Mungu Yohane Merlin katika shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu, kwa sababu ndani ya kanisa hili mwakani tarehe 12 mwezi wa kwanza atatangazwa kuwa mwenye heri. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda, kutuimarisha ili tuweze kuifikia siku hiyo takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.